E bana, Ayo TV hapa kwenye red carpet tumegumiana na DJ Shiti, mchekeshaji fulani hivi maarufu sana kwa pande hii ya Kenya. Buda, uko vizuri?
Niko poa sana manze.
Hii ni fashion ndevu yako.
Ah, hii ndio brand manze, bila hii hauwezi dishi.
Waambie Watanzania na watu wengine, hebu wape kichekesho yako moja kwanza.
Ay, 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 ay. Tanzania. Eyo ni DJ Shiti hapa aka the real OG aka the Adari aka Kolongolo Mnyanya, na niko ndani ya Millard Ayo. Millard Ayo. Nisiposema niliojiwa kwa Millard Ayo, nitaambia nini waru?
Taambia nini Watanzania na mimi kama sijamoji huyu jamaa? Unazungumziaje hichi anachofanya Nandy leo hapa?
Nandy, kitu ya kwanza kwa wale watu ambao wananijua, nimeanza kumkubali kitambo sana, wakati akitoka akifanya ile wimbo yake alikuwa kwa farasi, unaijua, na hata naweza imba nijui na ni distract. But nimeona growth yake, mi nimeona akigrow. By then sijakuwa hata big brand, nilikuwa ndio naanza. By then nilikuwa Churchill show, nilikuwa comedian kwa Churchill Raw, not even show. So nilikuwa nasikia wimbo zake nasema manze udem anaweza, anaweza. So ikafika point neema ikanishukia, nikakuwa brand, nikasema this the right time yenye hata nyinyi mwa DM sana, sijui mjaiona DM yangu aje, but huwa mnanipost napenda. So nikasema this the right time that nafaa kumuapproach. Nikatafuta namba yake kwa msanii mmoja hapa Kenya anajulikana kama Willy Sopondo aka Willy Pose, Willy Paul, Willy Skendo. So nikatafuta namba yake hapo pole pole na nikaipata. Willy Paul akanipatia. Funny, luckily enough kumtext nikapata pia yeye ananijua, akanambia mimi nakubali art yako na nini nini. So we've been talking, hata akitoa ngoma ananirushia na post pale kwa IG. Wale followers wangu tao 500 wanaiona.
Kumbe mna chat, mna mawasiliano.
Umesema nini?
Mna mawasiliano, mna chat wewe na Nandy.
Unajua Kiswahili yako? Tuna mawasiliano na Nandy.
Hajaolewa, anakuvutia.
Kuongea ukweli mbele ya Mungu ananivuta.
Ushawahi kutamani kumwambia haja ya moyo wako?
Namchukua kama sister yangu mdogo, na kuna vitu pia namuadvise. Like sometimes naonanga watu wana mahaters wanamvamia, namwambia take it easy, don't reply. Kuna sometimes unajua ni dem na dem yote ana feelings. Mtu akimuingilia it's easier sana a react. So anytime nimeona amereact, mi text namwambia wacha kujibu watu. You are a big brand, you are going places, God amekuwekea grace, wacha ku reply. As a big brother, me she's younger kwangu, namchukua kaa little sister. So akiwa na event Nairobi ananiambia nitakuwa na event place fulani fulani, niitie watu wako kidogo wenye unajua wakamwa ni support. Na as you can see nimekuja na le group hapa.
Tisha sana. Maisha yako Watanzania wakufahamu ni mtu mwenye mke na watoto wangapi, ama uko single ama vipi?
Maisha yangu napenda watoto, napenda wanawake ni mafans wangu, watoto ni mafans wangu, watu wazima kwa jumla hao wote ni mafans wangu.
Umeoa? Unachumbia? Umeshachumbia?
Hayo tu, next time ndakuja Tanzania na nitaeleza hiyo yote. Na wewe ndio mtu wa kwanza nitakuoji.
Lakini una mtoto?
Ndio nimesema nikikuja Tanzania nitakueleza.
Sio kaja Tanzania kukutana na wachumba wazuri tukapata pale pale wachumba.
Watoto wa Tanzania nao ni wazuri, tusidanganyane, lakini nikikuja nitakueleza. Sasa what if niseme na maybe umeshanitayarishia Mtanzania? Ndafanya nini na umeshanitayarishia Mchaga? Nimfungulie hata kama ni biashara ya dagaa. Unajua ndugu,
Unapenda Wachaga?
unajua wako wengi hapa Nairobi. Wako wengi aise.
Okay. Sawa, neno moja kwa Nandy. Mpe Nandy neno moja kuhusiana na hichi alichokifanya, na wewe labda utatamani kuja na kitu chako ukakizindulia kule Tanzania.
Nandy, one thing nataka kukuambia ni hakuna kitu inafanyika bila sababu. Hiyo ndio kitu ya kwanza nataka ujue. Na Mungu hakutuleta kwa industry atuaibisha, alituleta tung'arishe. Ndio maana tunakutana na watu wazito kama Millard Ayo hapa. So keep on pushing kabisa. Nairobi City is the biggest city in East and Central Africa. Na kama unaweza weka kitu Nairobi City, New York si kitu ngumu. You are going places, usikufe moyo, keep on pushing kabisa.
Asante sana bwana DJ Shi.
DJ Shiti kwa majina anajulikana kama DJ Shiti aka Kolongolo Mnyanyamo, ukipenda Riba Kutuma Pengo Kitukwa Idrisi Maro Sundwa Laini na Bongo Mumia mjukuu sub chief Shikanda sub location mwana wa Victoria Songa, na leo niko ndani ya Millard Ayo. Nisiposema niliojiwa nitaambia nini watu? Tokeni hapa.